Ingia kwa neno la siku ya leo, vile Bwana amenituma kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati unapolea mtoto wako, kuna wakati hufika anakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ule mtoto akiwa mdogo utampa chakula cha maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata ya kwamba kwa miezi 6 haustahili kumpa kitu kingine isipokuwa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa sisi wa Afrika tufuati hiyo. Daktari amekwambia vizuri, miezi 6 maziwa peke yake. Na wewe unaanza kuchemsha kamaji, unaweka kachumvi, Bwana Yesu asifiwe sana. Otherwise ni sawa, hiyo ni neema ya Bwana Yesu Kristo. Basi mtoto akiwa mchanga upewa maziwa. Sijui ni nani anaweza pea mtoto wake kideri once ako mchanga. Sijui ni nani anaweza pea mtoto wake chakula ngumu wakati akiwa mchanga. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Bwana. Kuna kuokoka. Ukishaokoka unakuanga mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake labda hujalelewa kwa njia inayofaa ili uelewe mambo ya rohoni na vile Mungu hufanya kazi. Mtoto mchanga anaweza danganywa wakati wote, anaweza pelekwa huku na kule na mawimbi. Na ukiona mtu alikuwa ameokoka, Mungu alikuwa anamtumia, lakini mawimbi yanamwangusha, ni kumaanisha kwamba alianza kutumika akiwa mtoto mchanga na hakuwa amekomaa kwa ile nchi inayofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mtu ambaye amekomaa ni vigumu sana kuangushwa na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kumaanisha kwamba ukiona kuna mambo hujafikia kwa Mungu, kuna ukomavu hujafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukomavu uko bado. Ndiposa ndio maana unaona Mungu bado anaendelea na kukufundisha. Bwana bado anaendelea na kukuongoza mpaka ukomae. Kutokukomaa si dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni ukae ukiwa mtoto. Hata wewe mwenyewe ukiona mtoto wako hakui, haanzi kuongea, haanzi kufanya hivi, lazima uwe na wasiwasi, uone, ulize, kwa nini huyu mtoto ana miaka 5 na hajatembea? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nawe uwe ni mtu ambaye unakuwa, si ukae mahali pamoja. Ndio maana nataka kufundisha, ndio utamani kukua. Maana ukishakuwa kuna baraka utapokea wakati umekomaa katika roho, na kunazo huwezi kupokea kabla hujakomaa katika roho. Na huo ndio ukweli. Maana ukiwa hujakomaa kiwango cha ukipewa milioni 10 unaweza jipanga, basi Mungu hataweza kupatia. Ni kama mtoto wako mdogo ako na miaka 5 alafu umpatie 1 million, atapeleka wapi? Kwa sababu hajakomaa, hana haja ya kupewa. Ako na haja apewe chakula, apewe kile kinachomfaa, hata umnunulie baiskeli ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya vitu expensive kwa ajili yake, lakini ukigojea wakati wake akomae, ili akishakomaa akianza kutafuta pale ndio unaweza waza sasa, wacha nimpe hii, wacha nimsapoti hapa. Na hivyo hivyo kwa Mungu iko hivyo. Kabla hujakomaa kuna vitu utapokea katika ulimwengu wa rohoni. Tutafungulisha, tutaomba na zile vitu viko, lakini kabla hujafikia wakati wake itakuwa ngumu Mungu kukupatia, maana akikupatia unaweza anguka. Labda Mungu angenipa ndege siku ya kwanza nilipoanza huduma, Mungu aniinue anipe, labda ningeanguka.
So Mungu angenipa wakati ule, anangojea wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hata ule mtu akikomaa, kuna stages za ukomavu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunazo stages za kukomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaendelea kukuinua kila siku. Ninawaambia kuna promotion. Every day there is a promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku kuna promotion, kuna kuinuliwa. Every time you enter in the church kuna kuinuliwa, na pale kule kuinuliwa ndipo unaelekea to be mature enough kupokea kile Mungu amekuwekea. Sema amen. Hata Daudi mwenyewe alikuwa tajiri sana, lakini akaambia Bwana, usije ukanipa utajiri utasababisha nianguke. Kumaanisha kuna utajiri ungepewa Daudi akiwa amekomaa kiwango kile aanguke. Kwa hivyo kuna mahali utajiri wa Daudi hukupita. Lakini kumbuka alikuwa tajiri. Sijui kama kuna mtu duniani ako tajiri kama vile Daudi alikuwa. Sema amen. Lakini bado anaambia Mungu, upime utajiri wangu, unaponipatia pima, nisije ule utajiri nikaupokea. Nipe kwa kiasi, nisije nikapokea mpaka nikaanguka. Kuna watu walikuwa wameokoka, walipata utajiri wakaanguka. Kuna watu walikuwa wameokoka wakapata vitu vya dunia wakaanguka, because they were not enough, mature enough to get what they received that time, ama what they got that time. Hallelujah. Wacha tuone Waibrania 5:11 nasema nini. Tamani kukomaa, maana ukikomaa kwa kweli kuna vitu utanlock kwa maisha yako, kuna mambo yatakukujia, kuna promotion utapokea na Yesu atatenda. Waibrania 5:11 hadi 14. Neno la Mungu inasema namna gani? Nasema hivi, ambaye tuna maneno mengi kwa kunena katika habari zake ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia. Nasikia hao watu kuna maneno hawangeambiwa, manake wamekuwa wavivu wa kusikia. Unaweza kuwa mvivu wa kukomaa. Kuna watu ni wavivu katika kukomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa mvivu itakuwa ngumu kufikia kile unachotaka. Hata kwa biashara yako ukiwa mvivu, kuna baraka hautapokea. Utaenda saa 5 kwa kazi badala ya kwenda saa 2. Kuna customers kuanzia saa 2 mpaka 5, hapo hautapokea. Kwa hivyo hiyo ni hasara. Bado umekuwa mvivu, kwa hivyo kuna kiwango hujaenda juu. Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mumekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kingumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Yeah? Acha nisome hapo kwa Kiingereza ndio ujue vile watu wanarudisha wengine kuwa baby. For everyone who partakes only a milk is unskilled in the world of righteousness, for he is a babe. Babe, babe, babe. Mnaitana babe. Hello babe. Ah, babe. Sasa unarudisha mtu kuwa mtoto, unamuita baby. Baby, baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So, na ni kweli ni mabebi, manake utapata wanaitana na wako kwa mipango ya kando, kwa hivyo hawajakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chakula kingumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Chakula kingumu ni cha mtu amekomaa, ambaye anaweza kupambanua mambo mazuri na mabaya. Wakati utakomaa katika wokovu, ujue mambo mazuri na mabaya, na kwambia Yesu atakupeleka another level automatic. Na kwambia ukweli, ukikomaa katika ulimwengu wa rohoni, Kuna mambo hubadilika. Si lazima uwe more wealthy kipesa kinini, lakini katika maisha yako utakuwa umekomaa kiwango cha kwamba shetani hawezi pata nafasi kwako. Waganga watajiinua, watakutana na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi watajiinua, watakuwekea mitego, lakini wataondoka nayo kwa sababu ya ule moto uko juu yako, kwa jinsi Mungu ameachilia ukomavu katika maisha yako. Ukiwa umekomaa, ukiwa unajua mazuri na mabaya, hakuna mtu anaweza akakuangusha kwa wokovu. Watu watakuja na ujinga wao wakikwambia twende kwa mganga, utawaambia waganga ni watumishi wa shetani. Kwa hivyo ni njia ya kuonyesha umekomaa. Kuna watu wakitajirika saa hii wataacha kutegemea ulinzi wa Bwana Yesu Kristo, wataenda kwa waganga ndio wapokee ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya ujinga ama kwa sababu ya utoto ndani yao. Manake mtoto hajajua kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto kuna mambo hajajua katika maisha yake, na hivyo iko hivyo hata katika Ukristo, katika wokovu. Kuna watu hawajajua haya ni mazuri ama haya ni mabaya, ama kama wamejua wanaendelea na kukomaa, ili hata shetani akijinua kiasi gani, uwe huyo mtu hawezi anguka. Sema amen. Ndio maana unasikia watu sema, huyu alikuwa amekomaa kiroho, ndio maana alishinda hiyo vita, ndio maana mambo fulani yalitendeka kwake, maanake huyo ni mtu amekomaa. Ndio maana watu walijiinua, lakini hakuwa na shughuli nao, manake amekomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtoto mdogo akuja kufanya, wewe acha akuchape, utashughulika naye? Si ni mtoto, utashughulika naye ati anakuchapa, mami twende. Lakini mtu mzima akufanyia hivi tu kidogo, utaona vile utaleta shida, manake unamuona mtu mzima. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu inasema namna gani? Ni vizuri kutamani kukomaa, kwa sababu kisha komaa kuna mambo utapokea, kunazo baraka zitafunguka, kuna another level utaingia, kuna promotion ya Mungu utapokea bila vizuizi zozote. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi njia za kukomaa ndio hizi, ndiposa usije ukawa mtu wa kunywa maziwa tu. Kwa ajili utambue umekomaa, jambo la kwanza unajazwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Iko katika Petro, 2 Peter, hiyo ni ya kukomaa. Unaweza andika hiyo 2 Peter 3:18. Hiyo iko pamoja na hiyo ya kwanza. Wacha tusome hiyo kwanza ndio twende number 1, njia za kukomaa. 2 Peter 3:18 nasema, lakini kaeni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Tukufu na yeye sasa na hata milele. Tamani kumjua Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni njia ya kukomaa. Twende pale Waefeso 5:18. Waefeso 5:18. Neno la Mungu inasema namna gani? Waefeso 5:18. Neno la Mungu inasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Kwa ajili ya kutamani kukua, to be mature as a Christian, ni vizuri kwanza ndiposa utambue umeanza kukomaa, huwa unajazwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu inasema tujazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Matendo ya Mitume 2:4. Matendo ya Mitume 2:4.
Nasema namna hii, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyoajalia kutamka. Hiyo ni Matendo ya Mitume 2:4. Bwana bariki maandiko yake. Kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu anze kumtumikia Bwana. Yesu aliwaambia, nendeni mkae mahali pamoja mpaka nitakapomtuma msaidizi wenu ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa na Yesu muda mrefu, lakini walikuwa bado hawajakomaa katika roho. Ndio maana wakati ule Yesu alikuja kushikwa, Petro bado akatoa upanga, mtoto wa rohoni, akakata sikio, akasahau tunapigana katika roho, si katika mwili. So ilibidi wawe na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ili kuwaongoza katika ukomavu wao, kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwasaidia jinsi tunavyojazwa na Roho Mtakatifu hata siku ya leo. Kwa ajili ule Roho Mtakatifu akatusaidie kupapanua mema na mabaya, ili tusije tukaenda kando na mapenzi ya Mungu. So shida kubwa katika Wakristo ni kutokupokea Roho Mtakatifu kikamilifu na kumpa nafasi ya kuongoza. Manake kuna watu wanataka wajazwe na Roho Mtakatifu, lakini hawapatii huyo Roho Mtakatifu nafasi ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu akipea Mungu Roho Mtakatifu nafasi, kwa kweli Mungu atawaongoza, atakawaelekeza katika ukomavu na Mungu atatenda. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu kuna kitu walikuwa wamebakisha, kujazwa na Roho Mtakatifu. Akawaambia wakae mahali pamoja, wagojee mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja, ambaye ni Matendo ya Mitume 2 kuanzia pale mstari wa kwanza hapo kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena na lugha zingine. Roho Mtakatifu akaanza kuwaongoza. Hiyo ni njia ya kuonyesha ukomavu katika wokovu. Kama hujampokea Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wako, bado nafikiri you have more to do kwa ajili ya Bwana kujaze na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake katika kule kujazwa ni njia ya kuonyesha ya kwamba you are mature, uko mature. Roho Mtakatifu atakuongoza kuwa mature. Na we ukikubali, unajua unaweza jazwa na Roho Mtakatifu lakini ukubaliani na yeye. Akikwambia hiyo ni mbaya, au kubaliani na hiyo. Kisikia Roho anakwambia usitusi huyo mtu, achana naye, unasema hapana, it's my right kwa kuuliza kwa nini ananichokoza, it's my right to act. No, you are acting kwa mwili, lakini si kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakwambia wacha, tenda mema kwa anayekutenda mabaya. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Na watu wengi kwa ajili ya kutokukomaa kila wakati, hata kama wamejazwa Roho Mtakatifu, huwa wanabishana na ule Roho Mtakatifu, wanakataa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujua unakataa maelekezo ya Roho Mtakatifu, wakati utasoma Biblia mahali na kukanya, you are going to move mbele. Hiyo utafunga hiyo bench, manake inakwambia adui akiwa na njaa mfanye nini? Mulishe. Utaenda another page inayokuambia adui akufe. Ujue hujakomaa bado. Sema amen. Lakini ukiwa umekomaa, adui utamli. Kama vile mtumishi wa Mungu ambaye ni Elijah alikuwa na nguvu sana, power of God. Watu wakakuja, maaskari wanataka kumuua, wanataka kumshika wampelekee mfalme kwa njia, kwa makosa ambayo hakuna. Lakini akiwa amejazwa Roho Mtakatifu akawapiga na upofu na akapeleka kwa mfalme.
Mfalme akamuuliza, tuwaue? Akasema hapana, wape chakula, wapatie chakula. Walipokula wakashtukia wako katikati ya territory ya mfalme wa hiyo nchi ambapo alikuwa ametumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashtuka sana, lakini alikuwa na uwezo wa kusema wauawe wote, na hawakuuawa. Maana kuna wengine aliua manabii wa uongo. Sema amen. Ukiona umekomaa, kuna mambo utafanya kama mtu amekomaa. Lakini kabla hujakomaa, kuna mambo utafanya kama mtoto. Na kama kuna mambo unafanya kama mtoto, kuna baraka fulani ambazo ungekuwa ushazifikia. Kwa saa hiyo hutaweza kuzifikia mpaka Mungu angalie aone umekomaa kuweza kujua unastahili kusave pesa yako, unastahili kufanya kazi yako, unastahili kufanya ABCD. Sasa hapo utazipokea. Manake huwezi ambia mtoto wa miaka 15 aoe. Sijui nani anaweza sema hivyo. Manake hajakomaa kufikia kiwango cha kuoa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapo unashikanisha sasa. Kwa hivyo ndiposa utambue you are qualified, uko mature ama unaendelea kuwa mature. Manake kwa Mungu tunaendelea kukua, tunaendelea kufundishwa na Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua sahi unafanya PhD katika Roho Mtakatifu, basi ujue adui akija kwako, unampa chakula, unamsaidia, kwa sababu nawe utakuwa unapalilia makaa kwa kichwa chake, atajiangamiza mwenyewe. Sema amen. Lakini unapomnyima chakula, kwa sababu ni right yako ya kunyima adui chakula, ni kumaanisha hujakomaa na kunazo baraka unge unlock kwa kumpa chakula, na kwa sababu huo ufunguo umeuficha, sasa pale unapata chakula kile utapata zile baraka, utafanya nini? Hautapokea, maana hujakomaa kupokea. Mimi hata mtu mgani alikuwa amekosea akikuja, kama ni salamu tutasalimiana, na nikipata ameingiza kichwa kwa mtaro nitatoa nimweke hapo kando. Nitatoa tu na niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna mwingine alikuwa amefanya mambo mabaya sana, nachukia sana mambo hayo, nayachukia sana kuliko vitu vyote duniani. Kuangusha mshirika. I hate that. Mtu ameokoka na mtu akuja muangushe. Yaani nachukia hilo jambo. Sichukii mtu, naichukia sana. Manake ile roho ilikuwa imekombolewa, Mungu anamlea katika ufalme wake, ndipo akuja kuona ufalme wa mbingu. Nao unamwangusha mpaka anaenda kukunywa chang'aa. I hate that. Ama anaenda kwa waganga ama kwa wanabii wa uongo, manake wewe ulimtoa kwa kanisa. So ule mtu alikuwa amefanya mambo makubwa sana, haistahili ya aina hiyo. Na tulipatana, nikamsalimia. Ya, unaendeleaje? Nikatabiria moto, fire kwa mkono wake, afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kufunguliwa ni nini? Ni chakula umempa, bado umemuombea. Hata kama hujamwambia piga magoti nikuombee, unasema afunguliwe, ajue ukweli kwa jina la Yesu Kristo. Naona umsalimia, imempa chakula cha rohoni, bado namuombea na yeye ajui, hana habari, anafikiri nimepatana na adui mwenzake. Na mimi si adui, manake kama unapenda mtu we si adui wake. Ye labda anaweza kuwa adui wako, manake anakutakia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna mambo utakomaa uende another level. Hakuna haja kukaa level moja juu ya kitu kidogo tu, kumpa adui chakula, ama si hiyo peke yake, mambo mengi. Yale mambo unaona ni right yako na kwa Mungu amekataza, wachana nayo, tenda mema kwa kushinda mabaya. Kama neno la Mungu inasema, Fanya mema ili ushinde mabaya, na we usifanye mabaya kwa sababu umefanyiwa mabaya. Tenda wema ndio ule wema ushinde mabaya. Kitu simple kama hiyo, lakini wengi wanashindwa. Ndio maana bado huja unlock zile baraka zile ziko pale mbele yako. Sema amen. Na hiyo ndio njia ya kukomaa, kuwa mkomavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisemi adui ainue kisu na unyamaze ama ukatae kumuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata hivyo kuna mtu alipatikana mahali aliamua kujisave mwenyewe wakora walipokuja, na akaamua kukimbia, na akakimbia ile mbio yake yote, lakini mmoja akamtega akaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoanguka na akaamka, sasa mbio haijamsaidia, kukimbia kujamsaidia. Nani angemsaidia? Mungu. Walijaribu kumguza, wakakimbia wao wakimtoroka. Juu Mungu ameachilia ulinzi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha wewe ukiwa umekomaa, hata adui ajiinue kiasi gani, hatakimbia mwenyewe, hatakimbia mwenyewe, maana atakuwa amepalilia makanju ya kichwa chake, yeye ndiye ataangamia. Lakini wakati wewe unaanza kutumia nguvu zako, haitakuwa rahisi kupigana na ule adui. Lakini ukimwachia Mungu, Roho Mtakatifu, manake Mungu anasema vita tumwachie Mungu, atakupigania na utakuwa mshindi. I think this will be part 1. Nataka nifundishe neno ya ukomavu, kiwezekana wiki mbili ama tatu katika evening service, na ninajua kuna jambo Yesu atatenda, na hata Mungu akiachilia neema kwa main service nitahubiri, manake ni jambo la maana. Number 2, tukiangalia masaa tumalize na hiyo. I think that will be part 1 na Yesu atatenda. Part number 2, ukitaka kujua wewe umekomaa katika roho, unaweza jipima. Unakuwa selfless love, unakuwa na selfless love. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 8. Hii ni njia ya kuinuliwa sasa, ni njia ya kubarikiwa. Ninaweza nikakutabiria kubarikiwa, kumbe hujakomaa. Yeah? Nakwambia uoe, kumbe una miaka 15. Nakwambia kula kidheri, kumbe meno haijatoka ile ya kwanza ingie ile ya kidheri. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 8. Neno la Mungu inasema upendo uvumilia, ufadhili, upendo usudi, upendo utakabari, hauvunji au jifuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, ufurahia udhalimu, bali haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Namba 7, uvumilia yote, uamini yote, utumainia yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno. That is number 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Bwana bariki maandiko yake. Basi upendo unavumilia, upendo hauhesabu mabaya, ati nikafanyiwa, nikafanyiwa, unahesabu mabaya. Ukiwa na upendo utahesabu, utaachana na hiyo. Utashinda ukiambia mke wako, oh, ulinikosea hii ukafanya, hautahesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale utapata umekomaa, manake unapenda mwenzako vile unavyojipenda. Huo ndio ukomavu. Yeah, selfless love. Wacha tuone hapo Philippians 2:3-4. Wa Filipi kifungu cha pili mstari wa 3 na wa 4.
Neno la Mungu inasema namna gani? Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali unyenyekevu. Kila mtu na hesabu mwenziwe kuwa baraka bora kuliko nafsi yake. Number 4 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Ukitaka kujua umekomaa, hauangalii mambo yako peke yako, unaangalia hata ya wengine. Mtu akiumia unaumia pamoja naye, akifurahi unafurahi na yeye. Yaani unajali watu wengine. Wakati unaona roho yako inajali watu wengine wabarikiwe, wainuliwe kama wewe, wafunguliwe kama wewe, kwa hakika umeanza kukomaa. Na hapo kuna baraka zitafunguka, kuna anga yako itafunguka. Leo nataka kuacha nayo mambo mawili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hao mawili tu. Kwa hivyo kwa ajili ya kuwa machua, kuna mambo utaangalia katika maisha yako uone kama uyaone yanafanya ama uchunguze yanafanya kazi namna gani ndani yako. Maanake huwezi jidanganya, huwezi jidanganya. Unajijua vizuri vile ulivyo. Hata kama utaficha kwa watu, ukifika kwa watu unacheka cheka, unajifanya mzuri, moyo wako unajua. Na kama hujui kabisa, maana moyo unaweza kuwa mdanganyifu kwa mtu mwenyewe, Mungu anajua moyo wako umekomaa ama bado. Manake unaweza sema mimi nimekomaa. Kama ule tajiri aliulizwa, alisema yeye anataka kuona ufalme wa mbingu. Akaulizwa kama anatoa sadaka zake, mambo kama hayo. Akaulizwa kama anapenda mama na baba yake, vitu kama hizo. Kasema ndio, nawapenda, sijui nini, para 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 para. Kaambiwa ya mwisho ndio hii, uza mali yako yote, gawia nani? Maskini. Alisema aje? Alienda, alishinda huyu mtu aina gani sasa huyu? Ambia niuze mali yangu. Kumaanisha hakuwa amekomaa, hakuwa amekomaa katika roho. Ndio maana angekubali kusaidia hata maskini. Ukiona unasaidia maskini, kweli umekomaa. Umekomaa katika roho. Ukiona unatakia mwenzako mema, umekomaa katika roho. Ukiona mtu unashughulika, mtu akiwa na jambo unamshughulikia, unamshughulikia. Halo. Ujione ya kwamba you are brother's keeper. Eh? Yaani hutaki mtu mwingine pia apate shida. Hata kama ulipitia hapo ukapata shida, utamwambia usipite hapo, nilipata shida hapo. Unakomaa, maana unatakia wengine mema. Lakini wakati unaona mtu anaenda kwa shida na unajua kuna shida hapo mbele, alafu unasema wacha kapatane na shida hapo, sitakaambia. Alafu unaanza kuchungulia kama kamepata hiyo shida. Ujue hujakomaa bado, wewe ni mtoto na kuna baraka huwezi pokea. Kuna mambo huwezi pokea ya ulimwengu wa rohoni. Sema amen. Wakati ule utakomaa hayo mambo mawili, nakwambia utashangaa vile Yesu atatenda katika maisha yako. Kuna mambo yatakuwa yanatendeka tu, ishara na miujiza inatendeka tu. Yesu anajitukuza kwa maisha yako. Na kama unatakia wengine mema, utawanyima kitu kizuri, utakosa kuwaelekeza mahali pazuri, mahali uliona baraka. Kuna watu wako hapa wanaelekezanga watu wengine. Wacha ninguze hiyo kidogo. Maana ulifika hapa ukapona. Ukiona mwingine unamhurumia, unashughulika mambo yake, unamwambia kuja, kuna mahali unaweza ombewa na utapona. Sema amen. Hiyo ni kutokuwa selfish. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale unapojitolea kwa njia hiyo, kuna kubarikiwa na kuinuliwa. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu, natamani kujazwa Roho Mtakatifu. Unatamani kukua katika Roho, unatamani kukomaa, unatamani Mungu aachilie neema ya kuwa na upendo.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana, na Yesu atatenda kwa ajili yako. Usiwe unajipenda tu peke yako, usiwe unajipenda lakini wengine huwapendi. Kuna watu hata hawapendi watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana, wanajipenda wao wenyewe, hata watoto wao hawawapendi, hata wapendi watu wengine, hata nani, hata kuna watoto wapendi wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na upendo kwa moyo wako. Ukiwa na upendo utasikia Mungu ametenda kwako. Wakati ule niliokoka, niliambia Yesu jambo moja, na nikaomba mpaka nikafunga, nikamwambia jinsi anakuanga na upendo na watu wake wote, wazuri na wabaya. Ndio maana alimtuma mwana wake wa pekee, ndio wachawi waokoke, waganga waokoke, watu wabaya waokoke, kwa sababu ya upendo. Naye Mungu anipe hiyo roho iwe ndani yangu, nipende watu wote, ili nao katika ule upendo wakombolewe. Yesu akafungue maisha yao, akapate kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo si rahisi, lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuwezesha. Sema amen. Maana kama kuna mtu unachukia, ujue atasababisha usione mbingu. Yesu akija saa hii mbinguni wendi, maana kuingi mtu hana upendo. So tuko na kibarua, tuko na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kupenda wengine, wazuri na wabaya. Hiyo huwa inabidi mpaka ufunge na utamke, mwambie Yesu, nipe neema, kapende watu wako. Manake wakati ananyesha mvua hasemi hapa ni kwa mganga ama mchawi ambaye ameroga mtu mpaka analala kwa kitanda. Hata na Mungu ananyesha mvua kwake. Just imagine, ananyesha mvua kule. Ukikata mahindi anakata, ukifuna maharagwe yanafuna, lakini haiwezi kuwa na quality kama yako. Yake ni ya shida na taabu na mahangaiko. Hao ni wale wanaweka pesa kwa mfuko imetoboka. Ndio maana waganga wanatibu watu wengi sana, wanaitisha pesa, ng'ombe, nini, lakini maskini wanakaa kwa shida, kwa taabu. Mungu akigojea wabadilike, waokoke. Sema amen. Kwa sababu ya matendo mabaya. Kwa hivyo kumpenda si kumaanisha ni qualification yake ya kupendwa na Mungu, no, na si qualification yake ya kuinuliwa. Once unapompenda ni kuparililia makaa juu ya kichwa yake, akapate kujiangamiza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simwambie Yesu akujaze Roho Mtakatifu na akupe neema ya kupenda watu wote. Baba, ninakushukuru sande kwa ajili upendo wako mkubwa Bwana. Tunatamani kukomaa katika roho Bwana, maana umeniambia ya kwamba katika ukomafu kunazo baraka huwa zinafunguka, kunao milango huwa unafungua Bwana, kunao kiwango kingine huwa unaweka watu wako Bwana. Nanyenyekea kwako, kaachilie neema. Kama kuna mtu ambaye sipendi nikampende kuanzia leo. Kama kuna watu ninachukia Bwana, nikawapende na nikawe ninachukia matendo yao, lakini nikawapende kulingana na mapenzi yako Yesu. Ninaomba ukatende, nguvu zako zikatawale. Nimekataa kila kazi yote shetani. Bwana, neema yako ikatawale. Na kuita kwa ajili ya watumishi na washirika wote Bwana, wawezeshe kuwa na upendo kwa mioyo yao, wawezeshe kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Bwana, tupe neema ya kutii Roho Mtakatifu, maana unasema ya kwamba tukijazwa na Roho wako Mtakatifu na tukose kutii, basi tunafanya kazi ya bure. Maana kutii ni bora hata kuliko kutoa sadaka zetu. Asante Bwana kwa ajili upendo wako, na kuita ukatende makuu, nguvu zako zikatawale. Bwana, tupe neema ya kutii Roho wako Mtakatifu, ili tukaqualify katika ukomafu wetu. Baba wa mbinguni, tupe neema ya kupenda watu wako Bwana, ili tukawe wakomafu katika wokovu wako Bwana, katika wokovu ambao umetupatia katika jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo neema kwa watumishi na kwa shirika wote na wote wanaotutazama kwa mitandao.
Wape neema ya ukomavu mbele zao Bwana, ili wakapambanue mema na mabaya, wakajue hii inafaa na ile haifai. Bwana, ninaamini ya kwamba utazidi kutenda makuu. Bwana, naamini utazidi kutuongoza. Roho Mtakatifu tawala sasa, neema yako ikatawale kwa wingi. Nikiharibu kila kazi yote shetani katika jina la Yesu. Tupe knowledge ya kukujua zaidi Bwana. Baba, tumekuwa tukijiuliza tutawezaje kukujua zaidi Bwana, na ukanipa neno ukaniambia tukikomaa ni kuonyesha ni ishara ya kwamba tunakujua, na katika ukomavu kuna mambo tunastahili kuyazingatia kwa ajili ya ukomavu wetu qualified Bwana. Asante Baba wa mbinguni, ukapate kutenda Bwana, tuongoze kwa utukufu wako Bwana. Si rahisi, lakini kwa Roho wako Mtakatifu hakuna jambo ambalo ni ngumu kwako Bwana. With you God everything is possible my Father. Ninakushukuru kwa ajili ya yote Bwana, tuwezeshe kwa neema yako na upendo wako mkuu Bwana. Baba, tuwezeshe, sio rahisi Baba wa mbinguni, lakini kwa sababu unasema tupende watu wako Bwana, maana wewe ni upendo. Achilia hiyo neema Bwana, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu, tupe neema ya kutii Roho wako Bwana wakati wote, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana jioni ya leo, asante kwa ajili ya wapendwa, jinsi umetenda mambo makubwa. Tuongoze kwa utukufu wako, sifa hizi zote zikarudie wewe. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. With God all things are possible. Hakuna jambo ngumu. Hivyo basi, wanaotutazama kwa mitandao, karibu sana katika ibada zetu. Tuesday tunakuanga na lunch hour service. Wednesday huwa tuko na lunch hour service, na Thursday siku ya leo tuko na evening service. So njoo kwa Yesu na wewe pia Yesu afungue maisha yako akuweke huru. Hivyo basi usikae pale nyumbani ukiwa na shida, njoo kwa Bwana, atafungua njia zako. Unaweza kuwa unateseka kifedha, unapata pesa inaishia kwa mikono, umejipanga imekataa, unajaribu kusave imekataa, hujaiweka even 100,000 kwa akaunti yako. Njoo kwa Yesu, atafungua njia zako na atatenda makuu. Pia unaweza kuwa unashindwa na kukalia utakatifu, kukalia wokovu. Ukija hapa tutakuombea na Yesu atatenda. Kuna wengine hata wanashindwa kusoma Biblia, ukishika tu unaanza kulala, unasikia usingizi, hakuna kitu unaelewa hapo. Hayo ni mapepo yanazuia usielewe neno la Mungu, ili Mungu apate nafasi ya kukubariki na kukuinua. Njoo kwa Yesu, na hapa kuna kufundishwa, kuna kukombolewa, na utajipata unasoma Biblia, unaelewa, unaomba na Mungu anatenda kwako. Watoto wako wameshindwa na kusoma, njoo kwa Yesu, Yesu afungue watoto wako. Labda kuna laana za mababu, laana za ukoo zinakufuata, kuna mikataba ya ukoo inakufuata. Ukija hapa utakombolewa na Yesu atatenda kwako bila shaka. Njoo kwa Yesu na Yesu atakubariki. Be blessed na Yesu awe pamoja nawe. Amen.